Leo tuko hapa kwenye station yetu kubwa hii ya Malampaka, ambayo station hii mkiona ni tofauti na nyingine kwa sababu hapa itatumiwa na mikoa miwili, mkoa wa Mara na mkoa wa Simiyu. Kwa vile tumeifanya kidogo iwe kubwa, kazi inaendelea kwa upande wa ujenzi wa station, vile vile na kwa upande wa ujenzi wa reli wenyewe kazi imeendelea. Ripoti imeonyesha pale, mkiangalia tuta lenyewe limefikia 89%. Structure work, yani madaraja pamoja na beam bridge na box culvert imefikia zaidi ya 70% na inaenda vizuri. Kwa vile kazi kubwa imefanyika kwenye mradi huu. Overall mradi huu sasa hivi umesikia asilimia 63.4 au nukta sifuri nne, sifuri nne. Kazi iliyobakia ya hizo asilimia pengine 30 na kitu ni rahisi kufanyika wakati wowote, kwa sababu kazi nyingine ni za kuweka nguzo za umeme, kutandika reli ambayo hata kama kuna mvua inaweza kufanyika. Kwa vile kazi ni mzuri, na tutaendelea kuhakikisha tunamsimamia mkandarasi na tunafanya malipo yake kwa wakati ili kazi iende kwa spidi na wananchi wa mikoa hii waweze kupata huduma ya SGR kama wanaopata mikoa ya Dar es Salaam, mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Dodoma. Jambo muhimu ambalo nataka tulizingatie hasa sisi wataalamu, tumefanya uendeshaji mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro pamoja na Dodoma. Kuna mambo tumejifunza kule, mengine yalikuwa ni mazuri, mengine kidogo yana changamoto. Sasa tunalotaka kujifunza, yaliyofunza kule, lazima tuhakikishe kwamba na hapa hayarejewi tena. Kwa mfano, Dar es Salaam kumekuwa kidogo na changamoto ya parking. Tulipofanya design kama mtendaji mkuu alivyosema, tulifikiria watu watakuja kwa awamu, lakini hafla baada ya kufunguliwa ile treni watu wameongezeka hafla. Dodoma same story, na baki hivyo hivyo. Sasa kwenye mikoa hii tutahakikisha kwamba sasa tunajipanga vizuri, hata ikitokea watu wanaongezeka kwa hafla watumiaji, then tuwe na parking za kutosha, kila kitu iende vizuri. Hatujachelewa, wakati upo, wakati tunaendelea na majengo. Hilo la kwanza. La pili, tumejifunza vile vile pale Dar es Salaam sasa huduma. Wasafiri wengi hawa wakisafiri, wengine wanakuja kula pale station, wengine wanataka kununua vifaa vyao vya haraka haraka, wengine wanataka kununua zawadi. Sasa biashara vile vile kwa upande wa huduma imekuwa. Kwa vile na hapa tutegemee itakuwa mara mbili. Msione hapa tuko mkoa wa Simiyu, lakini naamini hapa kwenye station zetu tutakuwa na maduka mengi. Kwa hivyo kama kuna possibility sasa hivi za kutengeneza hizo nafasi nyingi kwa kutoa fursa za kibiashara, tufanye hivyo, kwa sababu revenue yetu itatoka kwenye treni yenyewe, lakini revenue yetu pia itabidi itoke kwenye sehemu nyingine tofauti. Kwa hivyo naomba sana DG pamoja na timu yako mtafakari sana kwa jambo hili.
Wakae mkao wa kula. Kama Mheshimiwa Rais alivyozungumza wakati ule anatufungulia kwa maana ya Dar es Salaam kwenda Dodoma, alisema tutakamilisha 2027. Lakini mwaka huu kuna jambo lake, si ndio? Tuvuke kwanza pale. Lakini wakae mkao wa kula. Tulivyo hapa, hii ni wewe umeshuhudia kwamba tuko kwenye standard gauge SGR kama ilivyo. Tofauti ni kwamba hapa tunatumia engineering training kwa maana ya mkandarasi. Kule tunatumia zenyewe. Lakini tunaenda vizuri. Ukiangalia kama Mheshimiwa Waziri alivyozungumza au kwa taarifa yangu niliyoitoa, ujenzi sehemu kubwa umeshaisha kwa sisi wajenzi. Vibakia vitu vya kuunganisha tu. Ambao ni asilimia, tuzungumzia asilimia kama 37. Kwa ujenzi kwa maana ya Mwanza Isaka tunaenda vizuri sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kuja kututembelea, lakini vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Simiyu, lakini kama unavyoona kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameambatana na kamati ya ulinzi na usalama. Na hiyo ni kitu kizuri sana kwetu. Unajua kwa tumepata changamoto kubwa sana tulipoanza. Changamoto sio kubwa lakini kiasi chake. Tulipoanza Dar es Salaam kwenda Dodoma. Kwa hiyo tunapoona vyombo vyetu viko hapa inatupa faraja kubwa sana kujua kwamba tuko pamoja katika ujenzi huu. Na tutakapoanza kama Mheshimiwa Waziri alikuwa anazungumza, basi changamoto tulizozipata kule za kiusalama na mambo mengine yalikuwa yanaendelea, basi nafikiri tutaanza vizuri.
Tunaipongeza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutoa fedha za mradi mkubwa huu wa reli ya kisasa standard gauge ambao tunaona tumeijaribu leo na tunaona kwa kweli Mkandarasi na timu nzima wamefanya kazi nzuri. Kuhusiana na swala ambalo umeuliza la wananchi kuhusu fidia, ni kweli kulikuwa na baadhi ya wananchi wachache ambao walikuwa hawajalipwa fidia, lakini nikiwa ndani ya behewa hili nimepata taarifa kwa mtaalam na ofisi ya mkuu wa wilaya ya Maswa alishaunda timu na ile timu imeshakamilisha ripoti. Kwa hivi soon tunaamini wataenda kulipwa fidia ambao walikuwa wanaidai au wanadai kwa mkandarasi. Kwa hilo nafikiri imefika mwisho. Lakini jambo la mwisho, tunazidi kuishukuru sana serikali kwa sababu katika mkoa wetu inakwenda kufungua uwanda mpana wa kukua kiuchumi ndani ya mkoa wa Simiyu, lakini fursa za ajira kwa vijana na wananchi wa mkoa wa Simiyu, uwepo wa reli hii na station ambazo zinajengwa, lakini pia wafanyabiashara mbalimbali na wawekezaji watakuja Simiyu kufanya investment kubwa. Kwa tunaamini ndani ya miaka 3 mpaka 5 mkoa wa Simiyu itakuwa ni kitovu cha biashara kulingana na ujio wa reli hii ya kisasa. Hivyo tuzidi tu kuwasisitiza wananchi wachangamkie fursa, lakini wahakikishe wanalinda miundombinu hii ya reli kwa sababu ni mali yao. Wana wajibu wa kutambua kwamba reli hii ikiwepo watapata maisha mazuri, na wakiharibu miundombinu hii basi tutarudi nyuma kule tulikotoka. Hivyo tunaamini wananchi wa Nanzengo wa Simiyu watatunza reli na wamefurahia ujio wa reli hii. Tosha kusema tunawashukuru sana.